بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari pamoja na wafuatiliaji wengine wa vipindi vyetu hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunaendelea na mfululizo wetu katika fani ya fiqhi, tukiwa tunaangazia mada za kidato cha tatu na tukiwa tunaangalia juu ya mgawanyo wa haki katika Uislamu. Katika kipindi chetu kilichopita tuliangalia maana ya haki, tukaangalia vile vile maana ya uadilifu na vile vile tukatazama juu ya misingi ya haki ambayo tulisema misingi ya haki ni mitatu. Msingi wa kwanza ni tauhid, msingi wa pili ni utume na msingi wa tatu ni juu ya siku ya mwisho. Sasa katika kipindi cha leo tutaangalia juu ya mgawanyo wa haki katika Uislamu. Kimsingi Uislamu umeigawanya haki katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eneo la pili ni haki za mtu binafsi. Eneo la tatu ni haki za familia, na eneo la nne ni haki za binadamu kwa jumla, yani basic human rights, na eneo la tano ni haki za raia katika dola ya Kiislamu. Lakini eneo jingine la sita ni haki za maadui katika vita, yani mateka wa vita. Sasa hebu tutazame katika kipindi chetu cha leo juu ya haki za Allah au haki za Mwenyezi Mungu, na vile vile tutaangalia na haki za mtu binafsi. Haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala ziko za aina mbili. Kuna haki ya uungu na pili ni haki ya kuabudiwa. Tunaposema haki ya uungu maana yake nini? Kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu au Mungu ni chochote kile ambacho mja huweza kukielekea kwa ajili ya utii na unyenyekevu kwake na kutarajia maongozi ya maisha ya kila siku kutokana na hicho. Mfano wa hivyo ni matamanio ya nafsi kama alivyobainisha Mwenyezi Mungu katika sura ya 45 aya 23 na vile vile sura ya 24 aya 43, kwamba katika aya hizi Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba kuna watu wamefanya matamanio ya nafsi zao kuwa ni miungu, lakini wengine waliofanywa miungu ni viongozi na wanazuoni, kama ambavyo wao ndio wamepewa jukumu na baadhi ya watu kuwafanya ndio wenye kuwatengenezea mfumo wa maisha. Wanaunda mabunge, wanaunda na nini kwa ajili humo watunge sheria, hata kama sheria hizo zinakinzana na sheria za Mwenyezi Mungu, lakini wao maadamu sheria hizo wameziafiki, wamezipigia vigelegele, basi wanafanya kwamba sheria hizo ndizo zinazofanywa faa kufuatwa na jamii. Kufanya hivyo maana yake ni kuwafanya viongozi na wanazuoni au wasomi ndio wanaofanya mfumo wa maisha. Kwa hiyo ndio uungu. Kwa sifa za uungu huambatana na uumbaji. Kwa hiyo kimsingi mwenye haki ya uungu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake aliyeumba, na hao miungu waliobuniwa na wanadamu ni viumbe wake tu, hawana haki ya uungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaposema hawana haki ya uungu, maana yake hawana haki ya wao kuwa ndio wenye kusikilizwa katika kutengeneza baadhi ya mambo yanayohusiana na maisha yao, hata kama yanakwenda kinyume na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, tukianza kuangalia juu ya tamko la shahada linadhihirisha hili pale Mwenyezi Mungu anaposema tuseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tunaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Maana yake kimsingi Tunakubali kwamba kuna watu ambao wamefanya baadhi ya vitu kuwa ni miungu, lakini sisi tunayemkubali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lugha nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala si muhitaji kuwahitajia viumbe, hadhulumiki yeye, bali dhuluma wanafanya wanadamu kuwadhulumu wanadamu wenzao. Kiini cha dhuluma zote kama tulivyobainisha katika kipindi chetu kilichopita kwenye Suratul Luqman aya 30 aya 13 ni shirki, yani kugeuza badala ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu akaabudiwa kisichokuwa Mwenyezi Mungu, na hapo ni kupoteza haki. Kwa hiyo unapoelekea kingine kisichokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaona sheria zao, ukaona kanuni zao ni bora kuliko sheria za Mwenyezi Mungu, hapo umekosesha haki, umekosesha haki ya Mwenyezi Mungu, haki ya Allah umeidhulumu, na pale utakuwa umekwenda kinyume. Haki nyingine ya Mwenyezi Mungu ni haki ya kuabudiwa. Hapo tumeona ni haki ya uungu. Sasa haki nyingine ni haki ya kuabudiwa. Kwa kuwa Allah ndiye muumba, ndiye mlezi, ndiye mkuzaji, ndiye mnawirishaji, ni Mola wa viumbe vyote, ni dhahiri kuwa yeye ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qurani, enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni ninyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka. Allah ambaye amekufanyieni hii ardhi kuwa kama busati mnalotandikiwa mstarehe, na vile vile na mbingu kuwa kama paa, na akateremsha maji kutoka mawinguni, na kwa hayo akatoa matunda yawe riziki kwenu. Basi msimfanyie Allah washirika, na hali ninyi mnajua kuwa hana mshirika. Hii ni sura ya pili aya ya 21 na 22. Haki nyingine kama tulivyosema, haki ya kuabudiwa inasisitizwa na Mwenyezi Mungu katika sura ya 5 aya ya 44 pale aliposema, na wale wasiohukumu kwa yale aliyoyateremsha Allah, basi hao ndio makafiri. Kama unaamua kwa hiari yako unahukumu juu ya mambo yako ama ya binafsi au ya kijamii kinyume na yale aliyoteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu sura hii ya 5 ya 44, huo ndio kafiri. Huyo anayefanya hivyo ndio kafiri. Aya hii inatufunza kuwa maisha ya binafsi na ya kijamii yaendeshwe kwa kufuata taratibu alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake si haki, yani ni upinzani dhidi yake au kutoa mamlaka ya utawala kwa asiyestahiki. Mwenyezi Mungu anasema pia katika kusisitizia jambo hili katika sura ya 29 aya ya 19, 16 na 17 aliposema, na wakumbushe Ibrahimu alipoambia watu wake, muabuduni Allah na mcheni, hayo ni heri kwenu ikiwa mnajua jambo, basi jueni hili pia. Hakika ninyi mnayoyaabudu masanamu mkaacha ibada ya Allah na mnatengeneza uongo, bila shaka wale mnaoabudu mkamwacha Allah, wao hawakumilikini riziki. Takeni riziki kwa Allah na muabuduni na mshukuruni yeye, na kwake mtarudishwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yanaonyesha kwamba kimsingi hii ni haki ya Mwenyezi Mungu. Haki ya kwanza ya Mwenyezi Mungu ni uungu, kwamba yale mamlaka yake ya kutoa hukumu na kuelekeza ni yake, lakini vile vile kuabudiwa, mtu anapotaka kumuomba, anapotaka kufanya jambo lolote amwelekee yeye. Hiyo ni haki ambayo tumesema ni haki ya Allah. Haki ya pili ni haki ya mtu binafsi, ndiyo ambayo tutajaribu kuitazama katika kipindi chetu hiki cha leo kukimalizia, kwamba haki za awali za mtu binafsi ni chakula, elimu, malezi, makazi, mavazi, heshima na usalama wa mali na maisha yake. Pia mwanadamu atendee haki mwili wake kwa kuutunza na kuboresha afya na kutumia vyema neema na vipaji alivyojaliwa na muumba wake, inapopasa kuzingatia maamrisho na makatazo yaliyowekwa na muumba kwa jitihada ya hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 7 ya 179, na bila shaka tumewaumbia moto wa Jahannam wengi katika majini na wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu hii nyoyo ni akili wanazo, lakini hawafahamu kwazo, hawataki kufahamu kwazo, na macho wanayo lakini hawaoni kwayo, na masikio wanayo lakini hawasikii kwayo. Hawaoni kama wanyama, bali wao ni wapotevu zaidi na ni wapotofu zaidi. Hao ndio walioghafilika. Kama umeghafilika, maana yake ndio utaingia motoni. Lakini vile vile katika kusisitiza hilo, Katika sura ya 16 aya 78 Mwenyezi Mungu anasema, na Allah amekutoeni matumboni mwa mama zenu hali ya kuwa hamjui chochote, na amekujalieni masikio na macho na nyoyo ili mpate kushukuru. Mwenyezi Mungu anasisitiza zaidi katika sura 17 aya 36 juu ya haki ya mtu binafsi aliposema, wala msifuate ukipita uliyosema na ukayafanya usio na elimu nayo. Yaani wala usifuate usio na elimu nayo. Kwa muhtasari kabisa, hakika masikio na macho na nyoyo hivyo vyote vitaulizwa. Kwa hiyo yote haya inaonyesha kwamba kuna haki ya mtu binafsi na hivyo lazima uyazingatie. Haki ya macho, lazima tuepushe macho kutazama vilivyoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hili Allah amelielezea katika sura ya 20 aya 131 pale aliposema, wala usivikodolee macho yako tulivyowateremshia baadhi ya watu miongoni mwao hao wabaya, hivyo ni mapambo ya maisha ya dunia tu, ili tuwafanyie mtihani kwao, na riziki ya Mola wako akupayo ya halali na iendeleayo. Jambo la pili ni haki ya masikio. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, na wako miongoni mwao wanaokusikiliza, na kana kwamba tumezitia pazia nyoyo zao wasije kuyafahamu hayo unayoyasikia, na kana kwamba pana uziwi masikioni mwao, wakiziona kila hoja hawaziamini. Hawa wanapokujia kujadili, wale waliokufuru wanasema hizi tunazosoma si chochote ila ni hadithi za watu wa kale. Hii ni sura ya 6 aya 25. Mwenyezi Mungu anatuonyesha juu ya haki ya macho, haki ya masikio. Lakini nyingine ni haki ya midomo na ulimi. Mwenyezi Mungu anasema, kuleni katika vile alivyokupeni Allah vilivyo halali na vizuri, na shukuruni neema za Allah ikiwa kweli mnamwabudu yeye. Kwa hii ni haki katika kula, wala msiseme kwa sababu ya uongo usemao ndimi zenu, hili ni halali na hili ni haramu, msije mkamzulia uongo Allah. Hakika wale wamzulia uongo Allah hawatafaulu. Hii ni sura 16 aya 116. Na katika sura ya 31 aya 6 Mwenyezi Mungu anasema, na katika watu wako wana khiari maneno ya upuuzi ili wapoteze watu na njia ya Allah pasipo wao kujua lolote, na wanaicheza shere hiyo njia ya Allah, basi hao watapata adhabu ifedheheshayo. Sura ya 31 kama nilivyosema aya 6. Nyingine ni haki ya mikono na miguu. Haki ya mikono na miguu ina maana yake nini? Ni kutoshika au kupokea au kuandika vile alivyoviharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mikono, kutoyaendea maovu, kutozuru maeneo yanayofanyika maovu, na kutosimama katika sehemu zinazozungumza na kutendewa mambo ya kipuuzi. Na wale ambao hawashuhudii shahada za uongo wanapopita penye upuuzi hupita kwa heshima zao. Sura ya 25 aya 72. Na hivyo tutamalizia kwa kuangalia haki hii pale Mwenyezi Mungu aliposema, wala usiwatazame, usiwafanyie watu jeuri kwa upande mmoja wa uso, wala usiende katika ardhi kwa maringo. Kwa hakika Allah hawapendi kila ajivunaye ajifurahishaye. Kwa hiyo kipindi chetu kijacho tutaanza kuangalia juu ya haki za familia, lakini leo tumetazama juu ya haki ya Allah na haki za mtu binafsi. Hadi kipindi hicho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.